Ukatili wa kijinsia uko katika sehemu kama mbili. Kuna ukatili ambao mtu anafanyiwa ukatili wa kimwili, yaani vipigo, kuumizwa, kujeruhiwa, kubakwa, kulawitiwa na kadhalika. Hivyo ni vitu anavyotendewa kimwili. Kuna ukatili mwingine ambao tunaweza tukauweka kwamba ni ukatili wa kisaikolojia au masumbuko katika akili. Haya yanatokana na matukano, manyanyaso na udhalilishaji ambao unatokana na matusi na madhira yanayotokana na kauli ambazo ni za kumnyima mtu heshima. Huo ni ukatili ambao mtu anaweza akatendewa. Na ukatili mara nyingi umekuwa ukielekezwa kwa wanawake na watoto zaidi zaidi. Katika watu ambao wamekuwa wahanga wakubwa sana sana ni watoto na kina mama, hasa ile la kupigwa kina mama, kubakwa, kulawitiwa watoto. Na hivi vinakwenda sambamba na hawa watoto kutukanwa, ikiwa kama ni watoto wanaofanyishwa kazi za ndani, watoto wanaokuwa labda watoto wa ndugu. Sababu zipo mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukasema ni roho tu ya ukatili wa huyo mtendaji wa huo ukatili, kwa sababu ukatili unaweza ukatendewa hata mtu akamtendea mtoto wake, akamchapa tu kupita kiasi, pamoja kwamba ni mara nyingi mtu mkubwa yani kumpiga mwanaye labda mtoto, huo ni katika kumfundisha, lakini wakati mwingine vipigo vinazidi ile hali ya kufundisha. Hata huko shuleni unaweza kukuta mwalimu anapaswa kumfundisha kwa kumuonya na nini, lakini kuna vipigo ambavyo vinazidi ile hali ya kufundisha, inakwenda kwenye ukatili. Hiyo tunaweza tukaita kama ni roho mbaya tu ya huyo mtendaji wa ukatili. Lakini vile vile kuna sababu nyingine ambazo tunaweza tukazifanya kama zinafanyika kwa makusudi. Mtu anaweza akawa anafanya tu makusudi kumfanyia huyu ukatili, kama ni mwanamke, ili labda ndio sababu anatafuta ili aweze kuachana naye,